Angalieni mali ilivyompa kibri. Maswahaba wakaenda kumwambia Rasulullah, amesema yeye hawezi kutoa mali, yeye sio kafiri, yeye hawezi kutoa jizia. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha surati Tauba sura ya 9, anasema wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahu min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Kuna watu waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba akiwapa mali watasaidia mambo ya Kiislamu na watasaidia mambo mengine, lakini zama Mwenyezi Mungu alivyowapa wakafanya ubakhili na wakakengeuka moja kwa moja, na Mwenyezi Mungu akapiga chapa za unafiki katika nyoyo zao. Ipo siku watakubaliwa, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku watakapokutana naye Mwenyezi Mungu kwa kule kumwahidi Mwenyezi Mungu uongo. Aya hii ilivyoteremka, Thalaba akaenda na mali nyingi kakusanya kwa Mtume, machozi yanamtoka, ya Rasulullah, chukua zaka yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana, tusubiri aya nyingine ikiteremka, Mungu amekusamehe, tutachukua mali zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka duniani, haikuteremka aya ya kumsamehe. Thalaba akawa ameangamia. Kwa hiyo mali, Nabii Daudi anasema usinijalie mali ambayo itakuwa kwangu mimi balaa. Jambo la pili akasema wa a'udhu bika min jarri idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran ada. Ya Rabbi, nakuomba usinijalie jambo la pili jirani. Jirani akiona kwangu mimi kheri anachukia, na akiona kwangu mimi shari anafurahi. Ndio Waislamu wa leo tuko namna hiyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, Waislamu hamtaingia peponi mpaka kwanza muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtakuwa na imani Waislamu mpaka mpendane. Je, leo Waislamu tunapendana? Na kuulizeni, leo tunapendana? Tunatakiana mabaya usiku na mchana. Ukiona mwenzako kanyanyuka siku mbili tatu, unaanza kusema huyu utamuona atakapofika. Mimi mji wa Mwanza naujua vizuri, mama Mwajuma nimemuoa hapa, kale kajukuu kangu kamezaliwa hapa, mtu atanidanganya nini Mwanza hii? Yaani unachukia wewe Muislamu mwenzako kupata na neema. Sasa Waislamu, na ndio maana mambo yetu hayaendi, kwa sababu hatuombi dua kukaa mbali na waovu. Nabii Daudi anasema usinijalie jirani ambaye akiona kwangu mimi kheri anachukia na akiona kwangu mimi shari anafurahi. Jambo la tatu akasema wa'udhu bika min waladi yakunu alayya sayyida, ya Rabbi usinijalie mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi bwana. Tufanye sensa katika majumba ya Kiislamu. Tunaoana Kiislamu, tunalala Kikristo, tunaamka kipagani, mazungumzo yetu kishenzi, hakuna nyumba ya Muislamu dhikri wala nini, ni kaseti za bongo man na taarabu basi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ash-shaytanu yafiru al-bayt alladhi yaqra fihi al-Quran, shaitani anakimbia nyumba ambayo inasoma Qur'ani. Leo Waislamu nyumba zetu hakuna taarab, hakuna mawaidha, hakuna Qur'an, ni taarabu tu. Kweli sio kweli Waislamu? Tena taarabu zenyewe ukiweza mfunge kamba umziwie, tahamaki chini katimba naemie, basi ndio nyumba za Waislamu namna hiyo. Hakuna dhikri ya Qur'ani, hakuna mawaidha. Sasa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam anasema usinijalie mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi bwana. Waislamu, mtoto umemzaa mwenyewe, huwezi kumtuma mpaka umwambie baba Abdalla, una nafasi nataka nikutume mjini, mpaka umuite baba. Wajihi wake umekaa kikafiri, katoboa sikio, kavaa hereni, alafu kavaa jinsi, zile jinsi siku hizi zinaitwa mtepesho, inateremshwa mpaka matakoni hapo. Alafu kiatu anavaa namba 7, anavaa namba 11, huku mbele inakaa kama boti namna hii. Unaona? Akifika nyumbani anaambia maza, vipi dingi yupo? Wazee siku hizi mnaitwa dingi. Ah, baba yako bwana nataka uanze kusali. Ah, huyu dingi naye noma. Mimi nataka ni strawberry niende zangu Amerika, hamna noma wala nini mshikaji. Yaani wijihi yake umekaa kikafiri. Nabii Daudi anasema usinijalie kabisa mtoto wa sampuli hii. Jambo la nne akasema wa'udhu bika min zawjatin tashibani qabla al-mashib. Jambo la nne, ya Rabbi usinijalie mke ambaye atanizeesha kabla ya kuzeeka kwangu. Tufanye sensa katika majumba ya Kiislamu. Wengi Waislamu wanatawaliwa na wake zao. Kweli sio kweli? Unakuta mwanamke anakuzeesha, anataka mambo, mshahara wako unapita mara tatu. Na sisi tumetawaliwa na wake zetu, hata mambo ya Mungu huwezi kumwambia. Yaani umetawaliwa, limetawaliwa jitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu yoyote aliyetawaliwa na mke wake ni jitu la motoni. Leo ukitoka hapa, mimi nakupa kama kweli hujatawaliwa na mke wako. Ukitoka hapa nenda nyumbani kwambie Mama Abdalla, leo nimesikia mawaidha, alhamdulillah. Shekhe katika kutuhimiza amesema Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, tuoe wanawake tunaowapenda wawili mpaka watatu mpaka wanne. Sasa hii Mwanza yote tukioa mwanamke mmoja mmoja, au wengine wataolewa na nani? Sasa inshallah Mama Abdalla, Na kuomba uniombee dua mwezi ujao niongeze mke wa pili. Utasikia nashika na kiuno, unasema nini? Ah, basi nilikuwa nakuaga kesho na kwenda Tabora. Nani na nani wako tayari kuongeza mke wa pili? Mkono juu. Subutu. Na wote mlionyoosha wake zenu wamekuoneni huko mbele.
Kalama, kalama, rudia tena.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Sura ya 4 aya ya 9. Waogope wale law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, labda wewe umekufa umewacha watoto ambao hajafikia umri wa bale, na dunia kila siku unaiona inazidi katika uovu tu. Sasa ufanyeje? Mwenyezi Mungu anasema wazazi, fanyeni mambo mawili, falyattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waliyaqulu qawlan sadida, na muwe mnasema maneno mazuri. Allah atawahifadhi watoto wenu, hata mkifa wao bado wadogo, Allah atawahifadhi kwa sababu wazazi walikuwa wacha Mungu. Na ndio maana unaona Saidina Ali siku moja, maana Saidina Ali alikuwa mcha Mungu. Siku moja amepita katika makaburi akakuta kuna bwana mmoja. Angalieni Waislamu watu wanavyoondoka katika dunia hii, wacha Mungu na anajiandaa, maana wacha Mungu anajiandalia safari maalum kabisa. Na ndio maana mshairi mmoja anasema kwamba unapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche kweli kweli. Fa innal maasi tuzilu ni'ma wadawima alaiha bishukrin ila fa inna Allaha sari'un naqam. Kuna mcha Mungu mmoja, yeye alikuwa ni tajiri mkubwa na kila Ijumaa anagawia maskini 300. Sasa siku moja yule mcha Mungu, maana wacha Mungu huwa anajiandalia, anajua wakati wote nitaondoka. Alikuwa amebahatika amezaa watoto wa kiume watatu, akawalea katika misingi ya Kiislamu. Akawaita siku moja akamwambia, jamani, mimi wakati wote naweza nikafa. Tajiri alafu mcha Mungu. Akasema, natayarisha ubao wangu, siku nikifa mtakwenda kuweka pembeni ya kaburi langu. Sikilizeni kisa hichi Waislamu. Basi kweli alivyokufa yule bwana, wale watoto wakakusanyikana wakaenda wakamzika baba yao, halafu kile kitambaa, kile kibao kilichovikwa kitambaa wakaenda wakaweka pembeni. Basi ikapita mwaka mzima, wakaenda wakasema, jamani, twende tukazuru kaburi la baba yetu, kwa sababu Mtume SAW salam anasema zuru alqubura fa innaha tadhkiratun lil akhirah. Waislamu, yatembeleeni makaburi kwa sababu makaburi yanamkumbusha mtu na safari ya akhira. Lakini leo Waislamu tunaweza tukapeleka hata maiti zetu tunakwenda kuzika, unakuta watu huku nyuma wanakaa wanasema, bana, jana unacheki ile Manchester na Liverpool, yule jamaa aliyofunga goli kwa kichwa. Yaani hatuna ibra kabisa kwamba huyu jamaa anakwenda sasa katika haki ya Allah. Hata Sayyidina Ali aliyetembelea makaburi siku moja alikuwa na maswahaba, akatoa salamu alaikum ya ahla diyar. Ukifika makaburini unawatolea salamu wale waliozikwa pale, kisha akawaombea dua, sio kuwaomba, akawaombea dua. Alafu Sayyidina Ali akawauliza mambo matatu, akawaambia ya ashab almaqabir, enyi watu wa makaburini, inna buyutakum sukinat, yale majumba yenu ya kifahari yale ya mamilioni tayari wamekwisha kaa watu wengine.